Ujue Omar, umeniambia kitu. Umeniambia vitu viwili. Umesema kitu ya kwanza kwamba yaweza kuwa kunipenda yeye ni kwa sababu labda amejifunza kitu alichokosea mwanzo, au yeye kunipenda hivyo inawezekana kuna kitu anahitaji kutoka kwangu. Sasa nataka nikuulize jambo moja. Je, unanishauri niweze kumrudia? Unanishauri niweze kumrudia bibi yangu Ana? Niweze kumuoa tu moja kwa moja, nifunge na yeye ndoa, niache kumuoa huyu Jessica? John, nisikilize. Nataka nikuulize jambo moja. Kwani wewe Ana ulikuwa uko tayari kumuoa kwa sasa au unahitaji kumuoa Jessica? Hapana. Mimi moyo umeniambia nimwache, na ndio maana nilipompata Jessica sikutaka kuendelea na yeye. Sasa ndio maana niko na nije nikuombe ushauri, na ulivyoniambia nikapata hofu. Je, nimrejee kwake ama niachane na yeye? Kama ulijiridhisha 100% kwamba hauhitaji kuendelea na yeye, mi nikushauri jambo la muhimu sana. Ukishaachana na mwanamke, achana naye kabisa moja kwa moja. Ukiamua kurudi nyuma, unaweza ukarudia majanga ambayo huwezi simulia hata kwa watu. Mimi ushauri wangu, nadhani kama umeamua kusonga mbele, songa mbele, achana na Ana. Muoe Jessica, fanya prosesi za kumwacha Ana kabisa. Kama ni kumpa talaka, mpe talaka na umpe na haki zake zote zinazohitajika. Lakini kama unahitaji kuoa mwanamke mwingine, basi muoe Jessica, achana na Ana, achana na Ana, usije ukarudia matatizo.
Lakini we Ana, wewe Ana sio bure, kuna jambo unalolitafuta. Mara kwa mara akili yangu inaniambia kuna nguo uliyoivaa sio ya kwako, kuna ngozi uliyoivaa sio ya kwako. Ana, umevaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni chui, tena chui mbaya sana. Ana, ngoja nikwambie kitu. Mimi sio kwamba najipendekeza kwa Joe. Joe mwenyewe ndo amenipenda mimi. Alituma mtu aje aniambie amenipenda, anahitaji kunioa. Mimi sijajipendekeza kwa Joe kama unavyodhania wewe. Lakini wewe sasa, kuna kitu tu. Aidha unataka kuniangamiza mimi au Joe. Lakini we Ana, wewe huwa hauko hivyo. Nikwambie tu ukweli na wala sikuchukii. We Ana ni mtu mbaya sana Ana. Sio kweli. Sasa nikuangamize wewe ili nipate nini? Labda wewe ni nyama nitakula nishibe? Au labda nitanyonya damu yako kiu kiishe? Hapana. Mimi nakula chakula cha kawaida tu kama unachokula wewe. Mimi huwa sinyonyi damu ya watu wala sili nyama ya watu. Nikwambie tu, mimi nakupenda sana wewe. Na ningetaka kukuangamiza wewe. Hadi leo hii tusingekuwa tumekaa hapa tunaongea. Ningekuwa nishakuangamiza. Ungekuwa ushasambaa huko. Lakini mimi nimeamua kuwa karibu na nyinyi. Nyinyi ndo hamniamini mimi, lakini jamani mimi nawapenda. Tena sasa wewe Jessica nakupenda sana unajua. Nakupenda sana na ndio maana niko karibu na wewe. Nikwambie tu Jessica kitu. Kabla Joe hajanioa, nilikuwa na maisha yangu mazuri tu. Alinitoa sehemu nzuri tu. Sio kwamba hata nilikuwa na shida sana. Labda na wewe ukija hapa au ukiolewa na Joe, labda kuna kitu nitapungukiwa. Hapana. Mimi hata sikuonee wivu wala roho hainiumi kuolewa na Joe. Ni kawaida tu na ndio maana nakupenda. Sasa tunapotaka kuwa karibu na wewe, unanichukulia mimi kama adui yako. Jessica, usiwaze hayo. Mwenzio hata siyawazi kwa kweli. Mimi nakupenda kutoka moyoni. Moyo wangu ni safi. Jamani, kwani hamniamini lakini? Au hadi nifanye nini sasa? Jessica, nahitaji wewe rafiki yangu. Nafanya hayo yote, nataka tuwe rafiki yangu Jessica. Hapana kabisa Ana, hapana. Moyo wangu unaniambia nisikuamini na haitakiwi nikuamini. Moyo wangu unaniambia nisisubutu hata kukusogelea na siwezi kukusogelea we Ana. Ana, nikwambie tu ukweli, mimi siwezi kuwa rafiki yako hata siku moja. Siwezi. Na moyo wangu unaniambia Kuna vitu unavyo na sio vitu vizuri. Ana, kama sikosei, kuna vitu unajihusisha navyo wewe. Unajihusisha na mambo ya kishirikina. Na kama ni kweli, moyo wangu unasema kweli Ana, achana navyo. Mimi nakupenda sana Ana, sio vitu vizuri. Kwanza, vinasababisha mikosi kwa mtu anayetumia. Vinaondoa bahati kwa mtu anayetumia huo ushirikina. Ana, mwisho wa siku utaitwa mchawi wewe bado binti. Ana, kumbuka hata mtoto hauna. Achana navyo Ana, sio vitu vizuri. Mama, kweli nakiri kabisa nilikuwa nampenda sana mamangu mdogo. Nilimpenda kwa sababu alimpenda sana baba na alikuwa anamheshimu babangu. Lakini kwa haya aliyoyafanya ilitokea mimi nikamchukia sana mama, kwani niligundua ni mtu wa kisasi kibaya sana ambacho hakijawahi kutokea katika dunia. Ni mtu asiyejua kusamehe moja kwa moja. Ni mtu mbaya sana mama, nilimchukia. Hakika mama namchukia mpaka leo hii. Lakini nashangaa wewe mama umeamua kumsaidia. Mimi ninachojiuliza, hivi hawa watu unaowasaidia ni kweli wewe mama watakuja kulipa hata kidogo, hata jema moja kweli? Na uelewe kwamba mama huyu alikuwa ni mke mwenzio. Haya, itakuwaje mama? Wewe umemsaidia mtu, baadaye akaja kuwa simba, halafu akugeukia akulalue, itakuwaje? Na kama unavyojua mama, wanaume ni viumbe dhaifu sana. Anaweza akafanya tu kitu, tayari baba akarudi kwake tena. Itakuwaje mamangu? Mama? Mwanangu Chiku, mimi tangu nazaliwa, tangu nakuwa mwanangu, huwa sijui kuchukia moja kwa moja. Yaani mtu akinichukiza, huo muda namsamehe. Na hata nikiwa na kitu moyoni, nikishakisema tu, moyo wangu unabaki kuwa safi na kuwa safi kabisa. Kwa hiyo mwanangu, mi kuhusu kuwasaidia watu, mimi nawasaidia. Hata kama shukrani ya punda ni mateke, ni wao sasa, mimi hayanihusu. Maana mimi nikishawasaidia, wenyewe hawatanipunguzia chochote, wala hawataniongezea chochote mwanangu. Kwa hiyo kama ataamua kunilipa mabaya, ni yeye. Lakini hata watu si wanaona kabisa mimi nimetenda mema au? Isitoshe mama, mimi nategemea malipo kwa Mungu, sio kwa binadamu mwanangu. Kwa hata usihofu. Usihofu kabisa mwanangu Chiku. Umesikia mwanangu? Sawa mama yangu, lakini mimi na wasiwasi sana na Mele. Sidhani kama anaweza kukulipa fadhila yule. Sawa ni mamangu mdogo na nilimpenda sana Mele, lakini mama ni wewe tu. Nisamehe sana mamangu kwa kukusumbua. Haya yalikuwa ni maoni yangu tu mama. Ndiyo bosi, umeniita?
Kuna kitu hapa nimekiangalia, sijakielewa kabisa, labda unaweza ukanifafanulia. Unajua haiwezekani kabisa. Hivi mtu katoa oda yake siku mbili mfululizo, lakini bado anakuja kupata mzigo wake siku ya nne. Hivi hili swala likoje na kwa nini uzembe kama huu utokee? Unaweza ukaniambia Joyce, kwa nini hiki kitu kimetokea?
Bosi samahani, ni kweli hiyo hali ilijitokeza, lakini kwa mteja mmoja tu. Baadaye alitaka kutuma malalamiko yake, tukawa tumemfuata, tukampa maelezo ya kutosha, tukamwambia kulikuwa kuna tatizo la umeme. Isitoshe internet ilikuwa haijakaa vizuri. Unajua Omar hakuwepo, ameenda kushughulikia masuala yake ya ndoa. Ndio maana bosi alijitokeza hivyo, lakini tulimwomba samahani, yakawa yameisha, akatusamehe na tulishughulikia ile jambo lake kwa wakati, akawa amepata mzigo wake. Bosi, samahani sana na kuahidi haitajirudia.
Sawa Joyce, nimekuelewa, lakini naomba hili jambo lisijirudie siku nyingine. Kama unavyojua Joyce, kampuni yetu imejijengea utaratibu mkubwa sana, na mpaka sasa watu wengi wanatuamini na tumekuwa kampuni pekee inayofanya vizuri hapa mjini. Nikuombe jambo moja kwamba hii kazi ni ya watu, sisi tupo hapa kwa ajili ya dhamana tu. Kwa hiyo tuisimamie vizuri, tuifikishe vizuri. Sipendi kuona kwamba nagombana na watumishi wenzangu kisa kazi. Kwa hiyo jitahidi usimamie majukumu yako na utekeleze kile ulichokiahidi kwenye barua yako ya maombi ya kazi. Mimi sina jingine, kaendelee na majukumu yako.
Sawa bosi, nashukuru sana. Asante pia kwa ushauri. Na kuahidi bosi, nitalishughulikia na haitajirudia tena bosi wangu. Nimemwambia nikafue mimi, lakini amenikatalia katu katu. Amekataa. Amesema aenda kufua mwenyewe, lakini mimi simshangai. Unajua Sofia, mwanangu Kazola, tangu alivyojitambua, alivyofika tu form 1, alisema mama, mimi nimekuwa sasa nitakutunza wewe. Yaani alikuwa ananifulia nguo zangu tangia alivyofika form 1. Mtoto jamani, alikuwa na raha yule, mpaka nikasema mwanamke utakaye muona hamu sana nimuone, mbona atakuwa na bahati sana. Unajua Kazola alikuwa na tabia nzuri tangia akiwa mtoto mdogo, alikuwa na heshima, anaheshimu kila mtu. Mwanangu kwa kweli hanaga dharau. Unajua nampenda sana mwanangu, na ndio maana nakupenda sana wewe mwenga wangu. Yaani nawapenda sana nyie jamani. Sofia wangu. Yaani mama, huwezi amini, mimi wakati nakuwa na nikaingia kwenye ndoa nikaolewa na Juma, niliwachukia sana wanaume. Mama, niliona wanaume wote ni sawa, nilikuwa sitamani hata kuwaona. Maana Juma nilikuwa na bahati mbaya sana mimi. Alikuwa ni katili, alikuwa hajui thamani ya mwanamke. Yaani akifika ni mbabe, hajui kuongea taratibu. Yaani mama, ilikuwa ni kero. Ukimuona tu amani inaisha, hata kama ulikuwa una furaha. Nikasema wanaume wote mama yao ni mmoja. Kumbe sivyo. Kumbe wanaume wazuri wapo, tena wapo wengi. Sema kuwapata sasa ni hadi Mungu apange. Nilishukuru sana mama nilivyompata Kazola. Kazola mama ni mwanaume, nampenda sana mume wangu. Yaani mama, tangia nimekuwa na Kazola sijawahi kujutia. Ni mwema sana kwangu, anajua thamani ya mwanamke, ananisaidia vingi sana mamangu. Yaani kwa nimechoka, ananisaidia kupika, kazi za ndani. Kazola wangu mama ananipenda, ninampenda. Nashukuru Mungu aliamua kunitunuku Kazola wangu, ninampenda sana mama. Mwanangu Sofia, hata we ni mwema sana. Tusimseme tu Kazola kwa sababu hayupo. Nipo na we hapo, mwenga wangu, yaani wewe ni wa kipekee. Ni mke mwema wewe. Unajua una tabia nzuri, unatupenda sisi, yaani unatuchukulia sisi kama wazazi wako. Unajua mwanangu, wema wako umepitiliza eh? Na ulivyo mrembo, jamani nakupenda sana jamani. Na ulivyo sasa, ulivyoshika dini, mtu wa ibada, yaani hapo ndo uliponivua kabisa, nakupenda wewe. Acha tu nikwambie ukweli. Kwa hiyo mwanangu, usikate tamaa, hata hizi mitihani unazozipata za kulala kitandani mara kwa mara ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Unajua unavyokuwa mwema, na mitihani pia inakuwa ni mizito tofauti na mtu mwovu mwanangu. Kwa hiyo usikate tamaa, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo linalokupata mwanangu. Umesikia mwinga wangu? Lakini vipi, bosi yupo? Mzee Raba nimemkuta? Oh, Mele, karibu sana jamani, karibu tupo Mele. Pole Mele jamani. Lakini Mele, hata salamu tu ndugu yangu hakuna. Ni sawa umefika unamuulizia bosi, lakini ujue jamani, salamu ni muhimu. Salamu inafungua kila kitu Mele. Sikufundishi lakini nakukumbusha tu jamani. Siku nyingi. Kwani salamu mimi inanisaidia nini? Au wewe inakunufaisha nini? Ni vile vile tu. Mimi nimekuuliza kuhusu Mzee Raban. Yupo? Basi samahani. Samahani sana dadangu kama nimekuuzi. Mimi ni mwanadamu, sijakamilika. Nisamehe sana. Mzee Rabani yupo, unaweza ukaenda tu kumuona. Yuko ofisini kwake. Huyu ndo sababu ya mimi kuharibikiwa. Huyu ndo sababu ya mimi kwenda jela. Hajui tu namchukia kiasi gani.
Namchukia sana. Ila tutaona kwa kuwa nimerudi. Hakuna shida. Kwa sasa amemchukua mume wangu. Kashikilia kazi yangu. Ndio alichokuwa anakitaka. Walikuja hapa wawili. Nikawapokea vizuri tu. Lakini ona sasa. Shukrani ya punda ni mateke. Ameamua kunilipa haya mimi, kunipeleka jela, kuchukua kila kitu nilichokuwa nacho mimi. Kwanza kanipotezea muda wangu. Kachukua mume wangu, kachukua kazi yangu. Ninamchukia sana. Namchukia sana huyu msichana. Lakini kwa kuwa nimerudi, hakuna kinachoharibika. Subiri tuone. Subiri tuone nasema.
Sasa hapa niko njia panda. Daktari ametuachia swali moja. Tukikubali kufanya upasuaji kulingana na afya ya mtoto tumboni haiko vizuri, kuna mambo mawili. Tutachagua kumnusuru mama ama mtoto. Sasa mimi hapa nitachagua nini jamani? Nikichagua mtoto atabaki mtoto huyo huyo. Nikimchagua Sofia, Sofia huyu baadaye ataleta watoto wengine. Oh, Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi nawaza kwamba bora abakie Sofia, abakie Sofia. Kwa rehema za Mwenyezi Mungu pengine tutapata watoto wengine huko. Mwenyezi Mungu nisaidie katika hili. Niko njia panda mja wako na nampenda sana mke wangu.
Lakini kaka, mimi nimeshajifunza sana kwa kweli. Najua kabisa kwamba wazi nilikosea na kili nilikosea. Lakini nanyi mnakosea kunifanyisha kazi za namna hii. Hebu angalia mazingira yote haya nafanya usafi mimi. Yaani nafanya karibia kila kitu mimi. Kuna watu wanaletwa hapa kwa muda kabla hawajapelekwa mahakamani wanakuwa hapa, lakini hawafanyi chochote kile isipokuwa mimi peke yangu. Haya basi, amekuja mtumiwa mwenzangu huyo babake na Kazola. Hata kama babake na tajiri, naye alipaswa hajafanya kazi walau na mimi leo nipumzike. Jamani, hata kama ni kunikomoa hivi kweli. Mara niende kwenye banda la kuku nikasafishe mavi ya kuku, mara nianze kuokota mayai, mara nifagie uwanja, mara niende nikafanye usafi chooni. Kweli jamani, hamna hata huruma kweli.
Juma, ni kweli unachokisema. Kuna wakati hata mimi nakuonea huruma, lakini nikizikumbuka kauli zako, maneno yako na tabia zako, naona kwamba huruma yangu inaweza ikaniponza kabisa. Lakini Juma, umri wako ni mkubwa sana kuliko hata mimi. Unaweza ukakaa ukafikiria kwamba kwa nini baada ya wewe kuishiwa mali matajiri wenzio hawakutaka hata kukupa support. Hakuna hata watu waliosikitika wewe kuishiwa mali kwamba labda wakusaidia wakuinue tena. Nadhani jibu ni kwamba haukuwa unaishi vizuri na watu wanaokuzunguka, lakini pia ulitumia sana jeuri ikapitiliza kwa sababu ya pesa ulizokuwa nazo. Na Mwenyezi Mungu akaamua kukuonyesha na kukulipa kwa kile ulichokuwa unakifanya. Juma, ukitaka kuyasolve yote haya, jibu ni moja tu, ni kubadilika na kuwa mkweli na kutokuwa mjanja mjanja. Basi ukifuata hayo yote utakuwa mtu mwema sana na utakuwa raia mwema, na sisi tutakuachia tena kwa moyo mmoja kabisa.
Jamani, jamani, narudia tena, ninakuahidi na naomba ukanisemea kwa OCS pia kwamba nimebadilika, nimebadilika jamani, nimebadilika. Naahidi kabisa kwamba siwezi kurudia tena kauli zangu chafu. Nimeshajifunza mambo mengi sana kwa huu muda niliokaa hapa jamani. Niliyoyapitia ni mengi, mengine siwezi kuambia. Siwezi kuambia kwa sababu kwanza nalala kwa tabu. Kweli sina pesa sawa, lakini siwezi kulala hivi hata kama sina pesa. Siwezi kula hivi jamani. Maisha yangu yamekuwa kama unavyoyaona. Nimekuwa mtu wa ajabu ajabu tu. Jamani, ninakiri kabisa kwamba kama kuna kauli mbaya niliziongea, kama kuna maneno mabaya niliyazungumza huko mwanzo, naombeni mnisamehe sana. Niko chini ya miguu yenu. Nimeshakubali lolote lile jamani. Nimejifunza kutokana na makosa. Na waombeni sana jamani. Angalieni hata ndugu zangu hawana muda na mimi tena. Nani atakayenitoa humu? Sasa naahidi. Narudia tena kusema, siwezi rudi nyuma. Siwezi muamini tena Ana. Madam nimeamua kumuoa mke wa kando, kwa sasa Jessica sio mke wa kando tena.
Jessica ni mke wangu. Yafaa Ana atambue kwamba hata kama akinipaka uji kwa mdomo, uji huo haiwezi shibisha tumbo yangu. Siwezi rudi nyuma kabisa. Siwezi rudia matapishi. Hapana, sihitaji kuwa na Ana tena. Ana nishamchoka. Alionifanyia ni mengi. Anataka kunipumbaza kwa mapenzi. Anataka kunipumbaza kwa mahaba machache. Anaweza nipa mahaba wiki moja akanitesa mwaka 100. Hapana, siwezi fanya ujinga kama hizo. Lengo ni moja, ni kufanya mipango ya kumwoa Jessica na kufanya mipango ya kumpa talaka Ana. Japo sikukuoa, lakini itabidi nikupe sehemu ya mali yangu ili uniache na maisha yangu. Siwezi rudiana na wewe. Nimeamua kwa sasa.
Mwanangu, kwa sasa kila kitu kinaenda vizuri. Nimefanya harakati nyingi sana mwanangu, kuhakikisha hili jambo ambalo liko mbele yako linaenda vizuri, wala hakuna mtu yoyote atakayefahamu kitu chochote kilikuwa kinaendelea kwako. Kwa hiyo mwanangu, yani mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, mipango yako yote mwanangu itaenda vizuri kama ulivyopanga wewe. Milango yote iliyokuwa imefungwa kwako mwanangu, yote itafunguka. Utakuwa mtu mwingine tena mwanangu. Mambo yote nimeyakamilisha mwanangu. Nimezunguka sana lakini hatimaye nimepata jibu. Ukinipa ushirikiano wa kutosha mwanangu, wewe mwenyewe utafurahi na roho yako. Utakuwa mtu mwingine tena. Utarudi kama ulivyokuwa mwanzo mwanangu. Utakuwa imara zaidi ya mwanzo mwanangu. Nachotaka ni ushirikiano wako tu. Wow mama. Niambie, jambo gani hilo mama? Katunzi, leo nataka uniambie kila kitu. Uniambie ukweli wote. Sihitaji unifiche kitu hata kimoja Katunzi. Uniambie yule mwanamke uliyekuwa naye msibani ni nani yako? Na ulienda msibani we kama nani? Katunzi, leo usiponijibu humu ndani hapata tosha Katunzi. Yaani leo nahitaji majibu. Sitaki unidanganye Katunzi. Nimechoka kunyenyekea hili penzi jamani. Nachotaka mimi ni ukweli mtupu Katunzi. Kila siku najishusha kwako, lakini wapi? Hebu nipe majibu yangu tafadhali. Niambie, ulikuwa msibani we kama nani? Na yule mwanamke ni nani yako? Katunzi, nahitaji majibu tafadhali.
Ingia tafadhali. Kumbe ni wewe Meli.
Ndiyo, ni mimi kipenzi chako nimerudi. Najua nilikuwa kwenye wakati ambao hatuwezi hata kuonana. Mzee Raban, mume wangu, sijui kwa nini uliamua kunitelekeza, hukuhitaji hata kuniona. Na sijui uzito wa penzi letu ulikuwa wapi. Hata kama sawa mimi nimekosea, lakini kwa nini hukutaka hata kuja kuniona Mzee Raban? Mume wangu, kwa nini hukutaka kuja hata kuniona jamani? Sikatai mimi ni mkosefu sawa, lakini kwa nini? Kwa nini Mzee Raban? Nahitaji majibu yangu. Nahitaji unijibu Mzee Raban.